Ni siku nyingine tena tunawakaribisha Mutafarm shambani, na hapa tuko bandani leo. Na tunataka tuendelee kuongea na wadau wetu kadiri vile kuku wetu wanakuwa, basi na sisi tunaendelea kuwafahamisha vile ambavyo tunaendelea na huduma zetu. Huyu kuku mpaka hapa alikofikia sasa hivi ana mpaka Alhamisi watakuwa wa kuku wana wiki 10. Wana wiki 10. Kwa hiyo ili kwenda kupata mayai tumebakiza wiki zetu kama 4-5 hivi. Wiki ya 15 tunategemea kwenda 16 tunategemea kuanza kuokota mayai kwenye hili banda. Kwa mpaka sasa hivi nataka tuendelee tu kuwahamasisha wadau wetu kwamba uwekezaji unapokuwa unaamua kuwekeza hususan kwenye jambo lolote, lakini kwa sisi tunazungumzia kuku, lazima kwanza uwe na moyo wa kupenda na kujitolea, kwa sababu mpaka hapo unakofikia tunapozungumzia wiki ya 10, huyu kuku amefika wiki ya 10 sasa hivi. Tunapozungumzia kuku amefika wiki ya 10, kuna gharama ambazo zimetumika. Huyu kuku amekula chakula, huyu kuku tumemchanja zile chanjo za muhimu zote, huyu kuku anakunywa maji, huyu kuku kuna wakati kunakuwa na homa, mafua, inabidi pia atibiwe. Kwa hiyo hiyo yote hiyo tunazungumzia gharama kuanzia kifaranga pale mpaka anapofikia kuku. Kama leo tunazungumza kuku ana mpaka Alhamisi atakuwa ana wiki 10, tunazungumzia gharama. Kwa hiyo lakini tunaposema gharama ni pamoja na chakula, maji, madawa, chanjo, kuna mishahara ambayo wafanyakazi kama sema tuko tunafanya huduma kwenye banda hili na kwenye shamba hili. Lakini vyote kwa vyote, kuna siku naamini tutakuja kufuta machozi. Siku tutakuja tutafuta machozi baada ya kuanza kuvuna mayai. Ila kwa sasa tunataka tutuambie wadau wetu kwamba tuko Mutafarm, tunaendelea na kupambana na tunawekeza. Sasa hivi tunavyozungumza tunaendelea pia na ujenzi mwingine wa banda jingine zuri la kisasa kwa ajili ya kuendelea kuwekeza kuku. Maana mpaka sasa hivi tuna bachi mbili, tuna kuku 700 kwa bachi moja, tuna kuku 700 wengine tena kwa bachi nyingine. Jumla tuna kuku 1400. Tuna kuku 1400. Sasa unaweza ukapiga mahesabu au ukaangalia kuku 1400, chakula wanachokula, maji wanayokunywa, dawa na kadhalika na kadhalika, ni gharama tunaweka, lakini tunategemea baada ya muda. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, kutoka kwenye kifaranga pale mpaka kuja kuokota yai ni wiki 15, 16. Sasa hiyo yote kuanzia wiki siku ya kwanza mpaka inafika wiki, mpaka zifike wiki 15, hizo zote ni za kuweka fedha. Alafu baada ya hapo sasa ndio tunaanza kuona faida au tunaanza kuona sasa ile kitu ambacho kimefanya tuwepo, ndio utaanza kupata mayai. Ila kwa sasa bado tunaendelea ku Mutafarm na bosi na mkurugenzi wetu anaendelea tu kuwekeza fedha. Ndio maana tunasema kwamba ni wiki ya 10, kuku anaendelea kula, kuku anaendelea kupata matibabu, lakini pia ujenzi wa banda jingine unaendelea. Tutakuonyesha baadaye na mambo mengine yote yanakwenda vizuri. Tuwakaribishe tena ndugu zetu wafugaji tunaopenda ufugaji. Kama ambavyo nimetoka kusema, kwanza ni moyo wa kupenda, alafu kishapenda kitu chako utakiwekea mipango. Ukishaweka mipango, kuna gharama sawa, lakini atakiwa ukubaliane na hiyo gharama na hizo changamoto za gharama. Unaweka fedha ili upate fedha, lakini mwisho wa siku faida ipo. Lakini leo nimetaka tu kuonyesha kwamba kuku wetu wapo hapa wana wiki 10 sasa na wanaendelea vizuri. Tunaendelea kuwaonyesha vile ambavyo uwekezaji unaendelea kuwepo. Kama ambavyo nimesema, saizi bado tunaweka hela, Mutafarm inaweka hela na mkurugenzi wake wa Mutafarm anaendelea kuweka hela. Kwa hiyo tumesema tuna vifaranga ambao tumechukua kifaranga, tumeweka gharama kutoka kwenye kifaranga cha siku moja, kwenye buda kimetoka hapo, kwenye chanjo tumetoka hapo, sasa hivi kwenye chakula, madawa, yote inatumika hela. Lakini pamoja na kuendelea kuwatunza kuku waliokuwepo, bado pia ujenzi unaendelea. Kwa tuko na Banda jingine hapa ambalo tulitamani lingeisha mapema, lakini changamoto pia ni nyingi. Tunakotoa tofali mpaka kufika hapa, wakati mwingine mvua, wakati mwingine kunakuwa na makorongo makorongo kidogo, barabara sio nzuri sana. Kwa hiyo kidogo kunakuwa vinatuchelewesha vitu, miundombinu inatuchelewesha ya kutoka mjini hapo kufika hapa, lakini yote kwa yote tunapambana. Na hili ni banda lingine tena ambalo nalo tunategemea wakati hawa kuku wengine wanakuwa wanaanza kutaga, tunategemea hapa kwenye hili banda tuweke kuku wengine, vifaranga wengine ambao watakuwa wanakaa hapa kwa wakati tunavuna mayai kule, lakini pia kutoka kuna kuku wengine wanaendelea kuwepo hapa wanakuwa. Kawaida kuku wanavuna mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili ukikomaa. Sasa wakati wale wanapunguza utagaji, wale kuku wakubwa wanapunguza utagaji, tutakuwa tayari kwenye banda hili tutakuwa tuna kuku wengine ambao ndio kwanza wanaanza kutaga, ili ukija Mutafarm usikose mayai, yani upate mayai wakati wote. Kwa hiyo ujenzi unaendelea kama unavyoona wa banda letu, na tunategemea mwezi huu Julai hii mpaka mwishoni mwishoni tunategemea kukamilisha hapa na tayari kuingiza kuku wengine au vifaranga wengine kwa ajili ya bashi nyingine kwa ajili ya kusubiri wakati hawa tunawakuza hapa, wale tutakuwa tunaanza kuokota mayai. Kwa hiyo ukija Mutafarm hautakosa mayai wakati wote. Wakati wale wanazeeka, baadaye watafikia hatua tutawauza. Wakati wanazeeka wengine watakuwepo hapa wanaanza, na tutakuwa tunakwenda hivyo. Wakati hawa wanafikia kutaga, huku tunaingiza kuku wengine. Zote hizi ni gharama. Kwa hiyo usiogope gharama, ndio tunawekeza. Kwa hiyo tunaweka gharama, tunatunza kuku kuanzia kifaranga mpaka wiki 14, 15 tunaweka tu fedha, tunaendelea kujenga kama hivi, lakini tunategemea kuanzia wiki ya 15, 16 ndipo tunaanza kupata faida. Kwa hiyo tuwashukuru wadau wetu na msiache kutufuatilia na usiogope. Hata tukisema kwamba ni gharama, ni kweli, chochote kile lazima kuwe na mwanzo fulani. Kwa hiyo ni mwanzo, lazima kwanza uweke fedha. Huwezi kupata fedha kama hujaweka fedha, wanasema hivyo vijana. Kwa tunaweka fedha ili baada ya muda sasa tuweze kupata fedha. Tuwashukuru, niseme tu Mungu akubariki mfugaji au wewe mtu ambaye unatufuatilia, tukushukuru sana. Karibu sana Mutafarm.